Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza vipindi hivi. Natumaini kwamba huu muheri wa afya popote pale ulipo. Na kwa siku ya leo tena mpendwa msikilizaji, tunaingia kwenye kipindi cha pili cha kile kipindi ambacho tumekianza kuhusiana na wachungaji na pesa ndani ya kanisa. Hiki ni kipindi sasa cha pili. Kwa hiyo nakukaribisha mpendwa msikilizaji popote pale ulipo, unapoangalia video hii, tazama vizuri kwa sababu itaenda kukusaidia, na naamini kwamba sehemu ya kwanza imesha kusaidia vya kutosha. Pia tutaenda kuongezea yale ambayo yamebaki ili tuende kumalizia kabisa mjadala huu ambao unahusu pesa ndani ya makanisa kuhusiana na wachungaji. Wapendwa, naamini kwamba maswali ni mengi na naamini kwamba kuna baadhi ambao wameelewa mafundisho na wanaendelea kuelewa mafundisho vizuri, na kwa wengine ambao bado swali zipo za kutosha zaidi sana, nasema kwamba wapendwa, kwa kila kipindi ambacho tutaenda kukitoa, tutakuwa tukitoa hivyo hivyo jibu bila nyinyi hata kufikiria labda jibu zitakuja. Maana hata mimi wakati nilipokuwa bado sijajua kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu nilikuwa na mimi na maswali ya kutosha zaidi sana. Kuna wakati ambao nilikuwa najiuliza kweli haya maswali ambayo niko nayo nitapata majibu kweli kweli? Lakini ilifika kipindi ambacho mimi mwenyewe nikaanza kuangalia kwani basi. Kwa hiyo na kuombea mpendwa msikilizaji, tuko pamoja, wewe ambaye umechagua kwamba kusikiliza mafundisho haya na kuamini kwamba haya ni mafundisho ambayo ni ya Mwenyezi Mungu, ni ukweli wake Mwenyezi Mungu, usihofu na usiwe na wasiwasi yoyote ile, maana Mwenyezi Mungu yuko anaishi kweli kweli na anakuona. Yeye ndiye anayeangalia moyo wa roho ya mwanadamu, na yeye ndiye anayeweka walinzi wakati unapoendelea kusikiliza vipindi hivi. Maana si mafundisho ambayo ni rahisi, ni mafundisho ambayo yanaumiza walio wengi zaidi sana, maana kuna ukweli mwingine ambao walikuwa tayari wameshaupata, lakini ukweli ambao ni ukweli wa asili ambao hauna itilafu, ukweli wa 100% ndio huu ambao uko hapa, mpendwa msikilizaji. Nimeishia na nilishia kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili sura yake ya 3 mstari wa 8 hadi 10 ambayo tunasoma hapa. Ni Paulo ambao anaongea. Wakati Paulo anapoongea alikuwa akiongea akitumia uwingi. Yaani yeye anaposema, yani anamaanisha kwamba wote katika kundi lake lote. Anasema hivi: hatukula chakula kwa mtu yeyote bila ya kumlipa. Tulifanya kazi kwa bidii na taabu mchana na usiku ili tusiwe mzigo kwa mtu yeyote kati yenu. Tulifanya hivyo si kwa kuwa hatuna haki ya kutaka msaada wenu, ila kwa sababu tunataka kuwapeni mfano. Tulipokuwa pamoja nanyi, tulikuwa tukiwaambieni mtu yeyote asiyependa kufanya kazi na asile chakula. Wapendwa, ni kupenda kuwaonyesha kwamba hapa ni Paulo ambaye aliyekuwa na mitume wengine za wanafunzi wengine wa Kristo. Sasa yeye anatupatia kwamba wao ni mfano bora na mfano bora wa kuigwa kwa wale ambao wanaojiita kwamba wangestahili kuitwa kwamba wachungaji, wangechukua mfano wa Paulo na wenzake wote kile kipindi ambao walikubali kufa njaa kuliko kuomba waumini wao pesa fulani, aidha nifanyie hiki na hiki na hiki. Lakini wao waliamua kwamba ikiwa ni njaa, afadhali tufe njaa, maana hatupendi kuwa mzigo wa watu fulani, aidha waumini wetu ambao tuko nao. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho walisisitiza, na hawakufanya hivyo kwamba hawana haki ya kupewa msaada huo. Hiyo ilikuwa haki yao ambayo hata Kristo pia aliwaonyesha kwamba hii ni haki yenu. Lakini kulingana hata kwamba ni haki, hawakupenda kutumia hiyo haki ambayo walipewa. Waliamua kukaa hivyo na kutumika kazi. Maana wakina Paulo, mitume na wengine waliamua kufanya kazi kipindi hicho sasa cha kina Paulo. Waliendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba mpendwa, kuna mambo mengi zaidi sana ambayo yanatokea. Nimegusa mifano ya kutosha zaidi sana ambayo utakuwa mtu ambaye unatafuta kazi na unaenda kanisani huko ambako unaita kanisani, unaenda kuombewa na wanakuambia kwamba utapata kazi, lakini hawakuhimizi na kukuambia kwamba namna hii sasa tayari umeshaombewa, sasa ingia sasa uwanjani ili uende ukatafute kazi, maana kazi haiwezi kashuka hivi, haiwezi kashuka kutoka mbinguni. Hicho ni kitu ambacho tunatakiwa kwanza kukivuta katika akili zetu, kusema kwamba labda mtakuwa tu hapa, sijui Mungu atatuma mtu ili kuniita kwamba nenda nende nitumike. Okay, inawezekana, lakini hatutarajii kwa hilo. Tunatakiwa kuomba na kuingia moja kwa moja Kutafuta. Hapo ndipo tutapata, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia anatuambia na kutuhimiza kwamba tafuteni nanyi mtaona, aweza mtapata. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, tunaposhuka kwenye mstari wake wa 11 hadi 12 wa Wathesalonike wa pili sura yake ya 3 11 hadi 12 nasema hivi, wanaendelea kusema, tunasema mambo haya kwa sababu tumesikia kwamba wako baadhi yenu ambao ni wavivu na ambao hawafanyi chochote isipokuwa tu kujiingiza katika mambo ya watu wengine. Kwa jina la Bwana wetu Kristo tunawaamuru na kuwaonya watu hao wawe na nidhamu na kufanya kazi ili wajipatie maslahi yao wenyewe. Na mimi kwa siku ya leo na waomba kwa huruma zake Mwenyezi Mungu, nyote mnaojiita wachungaji, nyote mnaojiita manabii, nyote mnaojiita mitume, nyote mnaojiita sijui wa reverend, bishop, marechal, apotre, sijui homme de Dieu inspiré, haya majina yote ambayo mnayojiita, na waomba kwa huruma yake Mwenyezi Mungu kwamba ni vizuri tafuteni kazi, mfanye kazi, maana hapa ni kazi tu. Tunatakiwa kufanya kazi ndugu zangu, sio kulala ili kuchokonoa, kukokota pesa za watu ambao hawana chochote. Tutumike kazi ili tujipatie maslahi zetu sisi binafsi. Wapendwa, hicho ndio kitu ambacho napenda kuwahimiza ninyi mnaojiita kwamba ni wachungaji. Fanyeni kazi. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu. Maana Mwenyezi Mungu alimwambia mtu wa kwanza ambaye ni Adamu, utakula kwa nini? Kwa jasho. Kwa sasa nyinyi mnapenda kufanya kitu gani wapendwa wasikilizaji? Ni muda wa kutumika. Ni vizuri kuamka asubuhi na wewe ingia ufanye mtu, ikiwa wewe ni mchungaji unayejiita kwa waumini wako watafurahia zaidi sana, watasikia kwamba unafanya usafi sehemu fulani, sijui sijui hata unatumika kwenye ofisi fulani. Inapendeza, inafurahisha zaidi sana. Hata wewe mwenyewe utaona kwamba wow, ya ni vizuri, kwa sababu hata wakati huo utakutana zaidi sana na matatizo ambayo unaona kwamba jamii inakumba. Wakati unaposema kwamba mimi ni mchungaji tu siwezi nikafanya kazi, hiyo sio kazi yako. Kwa sababu uchungaji sio kazi, sio profession, sio taaluma kama gisi watu wanavyofikiria. Hapana. Utakuta watu wengine wanajaza kabisa kwenye CV zao, profession za nani, sijui taaluma yangu mimi ni mhubiri, mimi ni apotre, mimi sijui mtume, mimi ni nabii, mimi ni hivi. Hiyo sio kazi. Hiyo sio kazi, wapendwa wasikilizaji. Kazi unatakiwa kutafuta ieleweke kwamba kazi fulani ndio unayoifanya ili ujipatie maslahi yako binafsi, usio unategemea na kuangalia zaidi sana pesa za waumini. Na ninapochunguza vizuri zaidi sana, nimewahi kusikia wakati nilipokuwa bado ningali mtoto zaidi sana, nilikuwa nikisikia kwamba kipindi cha awali wale wachungaji zaidi sana ambao waliokuwa wachungaji, ikiwa wewe utakuwa mchungaji lazima uwe kwanza tajiri. Ndivyo nilikuwa sijui kama kuna watu wengine ambao waliwahi kusikia hivi kwamba unapokuwa mchungaji lazima kwanza uwe tajiri, uwe na pesa, uwe na pesa. Sijui kwa nini walikuwa wakifanya hivyo, lakini kwa namna moja naweza nikaelewa labda walikuwa wakifanya hivyo kwa sababu ya kuepuka haya matatizo ya michango michango ya kusema kwamba leteni faranga, leteni pesa. Hapa nimeingia kwenye Kiswahili cha Kongo, leteni pesa. Hapana, hayo sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo Paulo na wenzake walitumika, walikuwa wakitumika usiku na mchana, maana hawakupenda kuwa mizigo kwa waumini. Hapana, kwa sababu walipenda kuonyesha mfano bora. Na sisi ambao tuko hapa tunatakiwa kuiga kile ambacho wenzetu walikifanya, aidha wazee wetu, aidha manabii ambao, aidha mitume, aidha wachungaji wa kipindi kile walichokifanya. Maana wao ndio waliokuwa wa kweli. Wao walikuwa wa kweli kabisa. Chochote ambacho walikuwa wakifanya, walikuwa wakifanya kwa ukweli, kwa pamoja, kwa furaha, kwa nguvu zake Roho Mtakatifu. Lakini mambo yanayotokea katika kipindi hiki sina haja hata ya kuwaeleza zaidi sana, maana nyote mnaona kuna mambo mengi zaidi sana yaliyokuwa bado yanafichika. Kwa nini? Kwa sababu wakati huu media zinakamata kabisa mambo ya kutosha zaidi sana. Kuna mambo ambayo yanatokea sijui sehemu fulani, kona fulani. Kwa hiyo hiyo siku, sekunde hiyo hiyo tunaiona moja kwa moja. Kuna zingine ambazo ziko live. Mnaona mambo ambayo yanatokea kwenye hizo dini, makanisa ambayo mnaita makanisa. Aibu. Kuna mambo ya kutosha zaidi, wengine wana nitaje nini, wapendwa wasikilizaji, ambacho hamjui kwa muda huu.
Lakini mnapoangalia kwenye hizo kanisa zinazoitwa kanisa, hata nyinyi wenyewe ndugu zangu mnaosikiliza vipindi hivi, mnaamini kwamba ya ni kweli imani unachokisema ni kweli. Na mnajua kwamba na mnasema kwamba kanisa zenu kwamba shetani ameingia, sijui shetani amevamia kanisa, sijui kanisa zimelala, wachungaji yani sasa mimi najiuliza hii itakuwa ni kanisa ya namna gani? Maana Kristo amesema kwamba kanisa ambayo yeye atasimamisha, hata nguvu za giza, hata ulimwengu wa giza, hata shetani hawezi akatikisa, si ambayo ni kanisa ya Kristo. Sasa ikiwa zinatikiswa hizo, jiulizeni wapendwa wasikilizaji, ni nini sasa mtaita kwamba ni kanisa? Hizi ni swali ambazo nawauliza kila wakati. Kwa hiyo ni vizuri kuchapa kazi ndugu zangu, nyinyi mnaojiita wachungaji, fanyeni kazi kwa sababu nyinyi mnatakiwa kuwa mfano. Ikiwa nyinyi ni wavivu, hata waumini wenu pia hawatatumika kazi. Lakini cha kushangaza ni kwamba nyinyi mnawaweka zaidi sana siku za kutosha sana ndani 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 ndani, huku mkiendelea kuwanyonya, kuwaomba pesa. Sasa hizo pesa watakuwa wanazitoa wapi ikiwa watatoka ili kwenda kutafuta hizo pesa? Hizi ni swali ambazo tunauliza. Kweli atawahuma, lakini ni ukweli mtupu, ni ukweli mtupu. Maana kuna wengine ambao wameweka dini, wameshachukua dini kama vile kitega uchumi, niseme aidha ndio sehemu sasa ya kupata utajiri. Haijakuwa vibaya ikiwa unatajirika, haijakuwa vibaya, lakini usitajiriki kwa pesa zingine ambazo zimekuja kwa aina nyingine ambayo ni tofauti ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Maana utapata pesa, utapewa pesa na mafundisho yako ambayo ni ya uongo mtupu. Kweli waumini wakulishe, wafanye mambo mengine, wakununulie magari, hati wengine mahelikopta, kwa maneno tu ya uongo, hizo mafundisho ambayo hayawapeleki hata sehemu yoyote. Kweli utakuwa unafanya jambo ambalo ni la muhimu kweli kweli, ndugu yangu? Hapana, tunapaswa kubadilika. Mnaangalia gisi mnavyofanya nyinyi, mnajaza kabisa sijui hata friji zenu zinajaa vyakula vya kila aina. Watoto wenu hii watalia nini wakiamka tu, yani mara tatu chakula? Lakini waumini kama jinsi nilivyosema kwenye kipindi cha kwanza, hata kujua ikiwa wanakula, hata kujua ikiwa wamelipa nyumba, kwenu nyinyi hiyo haiwahusu. Inayowahusu ni tumbo zenu na familia zenu. Wake zenu mnawanunulia mahereni ya dhahabu ya kutisha kabisa, kila mtu anaangalia wa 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 wa. Hayo mambo yanatokea, wapendwa wasikilizaji. Hivyo ni vitu ambavyo vinatokea, na siwezi nikasema kwamba ni siri aidha ni ufunuo zaidi sana kwenu. Mnalijua. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa yale mambo ambayo yanatendeka tendeka ndani ya makanisa zenu, kuonyesha kwamba haya yote sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mahubiri mnao yaleta uongo mtupu. Mnakuja kuleta mahubiri kwamba Kristo ni Mungu Baba, Kristo ndiye tena Roho Mtakatifu, yeye ndiye Mwana tena, yani Utatu Mtakatifu. Mnakuja kusema kwamba kuna baadhi ya kutosha, ndio nashangaza zaidi sana. Wengi waliotoka katika ulimwengu wanaosema kwamba ulimwengu wa giza, utakuta wanaleta, oh, mimi nilikuwa nafanya hivi, sijui nilikuwa naona shetani kwa macho, mimi nilikuwa namtumikia shetani, nilikuwa mwandishi wa shetani. Wengine wanasema hivyo kila kitu. Nafika kuzimu huko kuona watu wanaungua, huo ni uongo, hakuna mtu ambaye anaungua huko kuzimu. Maana kuzimu ni sehemu ambapo wafu wanachungwa tu. Na hiyo sehemu kuna sehemu mbalimbali. Wale ambao hawana chochote, hawajui chochote, ambao wamekufa katika dhambi, wanalala kabisa usingizi. Oh, niliona shetani. Nakwambia hata wewe ufanye namna gani hauwezi ukamwona shetani. Maana shetani yeye anahiga. Mnaweza mkaona kweli malaika zake kusani kiroho, lakini shetani hamwezi mkamuona. Yeye nasema na sisitiza na kaza maneno. Maana na yeye pia anafanya kama vile anafanya kopi. Kama gisi Mwenyezi Mungu huwezi ukamwona hata kwenye ulimwengu wa kiroho, hauwezi ukamwona Mwenyezi Mungu. Ndivyo shetani anajificha hivyo hivyo. Kwa hiyo yale mnayoyaona wapendwa wasikilizaji, msifikiri labda mnaona kwamba hao naona shetani, hamwezi mkaona shetani. Kwa hiyo mafundisho ambayo mnayafundisha wapendwa hayaambatani, sio mafundisho ya kweli, ni mafundisho ya wateolojia ambayo yameletwa na wazungu. Hii nasema na sisitiza na kaza maneno yangu.
Kwa hiyo mimi nawaombeni kusema kwamba muamke asubuhi, amkeni asubuhi, fanyeni kazi ambayo ni ya muhimu ya kuleta pesa, mnapata pesa ili muyafanye mahitaji yenu. Ni vitu ambavyo ni muhimu zaidi sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake 28 mstari wa 30 nasema hivi: kwa muda wa miaka 2 mizima Paulo aliishi katika nyumba aliyoipanga yeye mwenyewe, akawa akiwakaribisha wote waliofika kumsalimu. Kwa nini nimechukua andiko hili? Nimechukua andiko hili kwa sababu kuna wachungaji wenu wanaosema kwamba mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, mtu ambaye ana Roho Mtakatifu, ikiwa atakuwa na nyumba hastahili kukaa katika nyumba ya kupanga. Yaani huwezi ukapanga nyumba, lazima ununue. Huu ni uongo mtupu. Paulo aliishi miaka 2 katika nyumba ya kupanga yake mwenyewe. Ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa nyinyi ambao mnajiita wachungaji kweli mnamshinda Paulo kwa nini? Je, mnaweza mkaingia kweli hata kwenye kugusa hata viatu vya Paulo mnaweza mkaingia kweli kweli? Sasa mnamshinda Paulo kitu gani, wapendwa wasikilizaji? Yeye ambaye alikuwa akikodi nyumba anakaa humo. Lakini nyinyi mnaleta mahubiri na kusema kwamba mimi ni mchungaji na natakiwa kununua nyumba nikae hapa na vingine. Haya yote wapendwa wasikilizaji, ikiwa kweli una uwezo wa kununua unaweza kununua. Lakini hiyo sio sababu ya kusema kwamba kwa sababu uko mchungaji lazima aiza muumini ambaye ana Roho Mtakatifu lazima afanye. Hapana, sio hivyo. Maandiko yanaonyesha wazi wale watu ambao walikuwa wa kweli gisi walivyokuwa na maisha yao gisi yalivyokuwa. Kwa hiyo sio lazima. Na unapochunguza kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 8 mstari wa 19 hadi 20 nasema hivi: mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako. Maana Kristo baada ya kufundisha, baada ya kufanya miujiza na mambo mengine, kuna mmoja kati ya hao Mafarisayo ambaye alimjia Kristo akamwambia kwamba Bwana, popote pale ambapo utakapoenda mimi nitaenda na wewe. Lakini Kristo alimwambia kitu gani? Kristo akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa mtu hana pa kulaza kichwa chake. Ni kuonyesha kwamba Kristo hakuwa na nyumba binafsi, kwamba hii ndio nyumba ya Kristo ambaye anaishi, analala na vingine. Hakuna. Anakuambia mwana wa mtu hana pa kuweka hata kichwa. Huyu ndio Kristo Mwokozi, mkombozi ambaye hatuwezi tukamlinganisha na yeyote yule. Hakukuwa na nyumba. Sijui kama inaeleweka. Hivyo ni vitu ambavyo ni kupenda kuonyesha kwamba mambo mengine ambayo watu wanafikiria kwamba ni hivi ni hivi ni hivi, sio hivyo gisi watu wanavyofikiria. Mahubiri, mafundisho ambayo yanahubiriwa siku hizi kwenye mikutano yenu, kwenye madhehebu, kwenye makanisa zenu, utakuta mchungaji ambaye anajiita mchungaji anapanda jukwani, anasema maneno mawili matatu, amen. Mawili matatu, amen, haleluya, amen, haleluya, amen. Je, unajua maana ya amen? Unajua maana ya haleluya? Na kwa nini kila saa unapoongea hivyo haleluya, amen? Hasa unasema kidogo sijui Bwana akafanya amen, akaenda huko na amen, na haleluya. Haya yote ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kupenda kuhakikisha kwamba kwa sababu watu labda hawasikii, hawaelewi, haya mafundisho hayaingie vizuri. Ni kama vile ni aina moja hizo nyingine ya kupenda kuamsha wasikilize, lakini kwa sababu mafundisho hayana mvuto, mafundisho hayana uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yake. Na hiyo system ya hiyo aina ya nani ya amen na haleluya, hiyo ni system ya wazungu ya Marekani. Hiyo ni mambo ambayo watu wana kila wana copy tu, wanaanza kutumia. Hivyo nafikiri Kristo wakati alipokuwa akihubiri alikuwa anasema hivyo amen, haleluya. Aiza sijui nani Paulo anahubiri haleluya, amen, halo, amina. Na hapana. Hayo mambo yote yanapenda kuonyesha kwamba wapendwa, mko mbali kabisa na neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wote ambao wanaojiita wachungaji, wanaofundisha mafundisho ambayo sio ya kweli, hawana haja kulishwa, yani hawastahili kulishwa na waumini. Ili tunasema, tunasisitiza, ndivyo maandiko yanavyosema. Yule anayetoa neno la kweli, huyo ana haki. Sio lazima, ana haki. Ikiwa atapewa, anaweza kapewa, na ikiwa watampatia ni vizuri pia. Kwa hiyo ni haki, lakini si lazima. Kwa wale ambao wanamjua Mungu wa kweli, wanaofanya nini? Wanaotangaza injili ambayo haina uchafu wowote ndani yake.
Hivi waumini wangapi kama jinsi nilivyouliza ambao wameshaenda kwa wachungaji wao? Aidha wananunuliwa kitu na wachungaji kwa sababu ya hiki. Lakini kuna wengine ambao wanajiita wachungaji, wananunua kwa sababu ya kupenda kuonyesha kwamba wao ni wazuri, wapate sifa zaidi sana. Lakini utakuta kila ambacho wamenunua lazima kiende kutangazwa tena ndani ya kanisa, wanaonyesha kila mtu, angalia nilimnunulia gari, angalia nilimnunulia nyumba, nilimuoea, hii harusi ambayo imefanyika mimi ndio nimeweka pesa hivi. Sijui kweli maandiko yanasema namna gani wakati mkono wa kushoto unapotoa wa kuume usijue. Maana yake ni nini? Sio kwamba unatangaza kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo haya mambo yote ambayo yanayofanyika, utakuta watu wanafanya kitu fulani, kamera ziko pale zinaangalia, zina rekodi kila kitu. Kunatokea kitu, wanaenda huko, wanafanya miujiza, wanaonyesha kila kitu. Angalia, alikuwa anatembea hivi, sasa hivi anaanza sasa kutembea vizuri, hapa Mwenyezi Mungu amefanya na. Fanyeni miujiza ikiwa ni muujiza wa kweli, mtu amepona. Hata kama hakuna mtu anakuja kushuhudia kwamba nilipona, wa kukataa anakataa, wa kukubali anakubali. Ikiwa ni ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Sio lazima mpaka muonyeshe na makamera na vingine, angalia ilikuwa hivi, kwa sababu watu wanaweza wakabisha kwamba sisi ni wauongo. Hata kama watu watabisha kwamba nyinyi ni wauongo, na ikiwa nyinyi si wauongo, watawapeleka wapi? Wapendwa, tuwe watu ambao tunaiga mfano wa Kristo. Kristo wakati alipokuwa akifanya hivyo, anawaambia kwamba msiende kuongea. Mnafikiri kwamba Kristo wakati alipokuwa akifanya miujiza kulikuwa makamera haiza nani wa kushika? Wakati Kristo alipokuwa na mitume watatu kuomba kule, walichokiona akawaambia kwamba msiende kuambia watu. Alipoponyesha watu, msiende kuongea. Hivyo ndivyo Kristo alivyokuwa akisema, msiambie watu na vingine, kwa sababu yeye hapendi kujitukuza, kujionyesha kwa watu kwamba mimi nafanya kitu hiki, lakini nyinyi angalia, nimemponyesha, alikuwa ameshakufa. Wewe una uwezo wa kuponyesha mtu kweli? Alikuwa ameshakufa, unaamini kwamba mimi ndio naitwa fulani, ndio unalipiga kabisa. Hao ndio wachungaji, mimi naitwa fulani, mimi hapa hakuna kitu ambacho kinaweza ikapita, mimi ndio fulani. Ninayoyasema wengine wanajua mambo ambayo yanapita ndani ya makanisa. Ni mambo ya kusikitisha zaidi sana, ni mambo ya aibu, ni mambo ambayo hayaendani na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wachungaji wanaojiita wachungaji ambao ni waongo wanakuja na mafundisho ya ajabu. Wakati wanapohubiri, natoa kwanza mfano kwa sababu mambo tunayaona. Utakuta mtu ambaye anajiita kwamba ni mchungaji, sasa ni nabii na vingine. So ana kitambaa kile cha kujipanguza sijui nini. Joto, ikiwa ni joto sana anajipanguza, anajipanguza, anachukua hicho kitambaa anampatia mtu mwingine ambaye yuko pale pembeni. Huu ni utumwa wa kiroho. Huu ni utumwa ambao mnafanyia watu wengine bila hata kujua. Ni vitu vya aibu. Unajipanguza, unapatia, wanakamata, wanakuchunga. Ah, my God. Wengine wanahubiri, wao wako mbele wanahubiri, wanakunywa maji, wanakunywa, wanakunywa. Ni kawaida, si ndio? Kwa sababu wakati anaongea lakini haujui hata kama waumini wako pia nao pia kuna wengine ambao wana hamu ya nini? Ya maji. Lakini wewe tu unayefanya kila kitu, auangalie kwamba bwana, ikiwa mimi mmeniwekea kopo hapa la maji, basi muhakikishe kwamba kila mtu humu na yeye pia anapata kachupa kamoja, mnaweka kila kiti, mnaweka chupa moja moja ya maji. Hivyo ndivyo mtu anavyotakiwa kufanya. Maana tunatakiwa kuiga mfano, si ndio? Maana Kristo wakati alipokuwa na watu karibu 5,000 alifanya nini? Alifanya miujiza ya kuongeza mikate, iliongezwa, samaki zikaongezwa, ili watu kwanza wapate kula. Sio kwanza watu. Huyu ndio kiongozi wa kweli. Yeye kwanza anajiachia kwanza, anafanya watu kwanza wakule, alafu sasa mambo mengine yeye ataendelea nayo. Na sisi tunatakiwa kuiga mfano wa Kristo, maana yeye ndio kioo ambacho tunaweza tukaangalia na kusema kwamba ya, huu ndio mfano ambao unatakiwa kuigwa. Sasa haya mambo yote ambayo mnayoyafanya wapendwa, na kuwaumiza zaidi sana waumini katika mambo ya fedha, hivi mnajichukulia nyinyi kama wanani? Hizi ndio swali ambalo mnajichukulia nyinyi ndio mko namna gani zaidi sana? Mnawaona wao ndio hawana hata umuhimu. Mwenyezi Mungu anapenda kupitia haya mafundisho kuonyesha yale mnayoyafanyia wenzenu, maana wao pia msifikiri kwamba hawana akili. Wana busara, wana akili, wanakuja kule kwa ajili ya kusikiliza neno. Na ikiwa wewe mwenyewe unajua kwamba wewe hauna Mungu ndani yako na yale unayoyafanya, ndugu, Ni vizuri ustop. Ustop tu. Waambie watu ukweli tu. Nilifikiri labda ninajua ukweli lakini sijui. Mtu anakuwa anaitika. Unajua hata kwangu mimi kile ambacho mimi sijui, mimi nasema sijui. Maana sijui. Ikiwa mimi sijui, sijui. Ucheke usinicheke, mimi kile ambacho najua nakwambia ndio hiki. Na ukiniambia aweza kuniuliza kitu ambacho mimi sijui, nitakwambia sijui. Sitaenda na buni buni vitu vingine ambavyo mimi sijui, ambavyo Mwenyezi Mungu hajanifunulia. Niende kuongea kitu gani? Nikuje kusema uongo baadaye, nije kuonekana mimi ni nabii wa uongo. Na mimi si nabii, eh. Sina hata wanasema nini? Title yoyote sina. Maana wengine watakuja fikiri labda mimi ni nabii, za mimi ni mchungaji, za mimi niko hivi gisi mnavyoniona, gisi ninavyoongeongea tu. Ndivyo nilivyo tu. Wakuita mwalimu watahita, wakuita vingine manabii wa uongo wengine. Mimi si nabii, mimi si mwalimu, si mchungaji, si prophet, si apostle, si vingine. Mimi niko hivi kama gisi mnaweza mkaniweka, gisi mtaniambia ndivyo nilivyo tu, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo sisi tunatoa lile neno ambalo ni la kweli basi, ambalo lilikuwa limefichwa. Ndio maana nawaambia kila wakati, wapendwa wasikilizaji, la spiritualité est une question de race. Yaani mambo ya kiroho ni mambo ya rangi. Nasema kila wakati maana hivi unafikiria mtu mweusi kwa nini kabisa anajibana zaidi sana kwenye dini, kwenye kanisa? Kwa nini anajibana zaidi sana? Kwa sababu ni mambo, unapoangalia wazungu wote ambao wameleta hizi kanisa, unapokuja huku Ulaya, si uende Marekani, wanaojaza tena makanisa zaidi sana ni sisi wageni, zaidi sana weusi. Maana hicho ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi Mungu ni wa kwetu. Yaani mambo ya kiroho ni yetu. Ndio maana utakuta nyumbani kule unapoongea mambo ya kanisa hapa hivi, sijui ni namna gani wanavyonitusi. Naposema kwamba acheni hizo kanisa, acheni hizo kwa sababu wazungu ndio wameleta hizo. Ule mtoto ule ni antichrist, mpinga Kristo kabisa. Huyu mtoto anasema namna gani? Mtoto ameharibika. Wanabii wa siku za mwisho, nabii wa uongo. Kwa sababu ya nini? Ni kitu ambacho kimo, lakini sio hivyo. Unajua tatizo ni kwamba wapendwa, sisi watu weusi, sisi ni watu wa kiroho. Mwenyezi Mungu alituumba kama vile watu wa kiroho, lakini tumeshakuwa watu wa kidunia, tumeshakuwa watu wa kimwili. Na sisi dini yetu tulikuwa tukifanya mambo ya kiroho zaidi sana. Lakini kwa sasa hivi mweusi ameshakuwa mtu wa kidini, mtu wa dini. Mweusi hakukuwa mtu wa dini, mweusi alikuwa mtu wa kiroho, lakini hivyo alifanywa na mzungu kuwa mtu wa kidini. Yaani mtu anatetea dini kuliko kumtetea hata Mwenyezi Mungu. Hicho ndio kitu ambacho kilitendeka katika mtu mweusi. Yaani mzungu alitumika kazi na kuambia, unapochunguza vizuri namna gani mambo yalivyokuwa. Maana msifikiri kwamba haya mambo ambayo yalibadilishwa kwamba walifanya siku mbili tatu, mwaka, miaka na miaka. Chukua wazee wetu ambao walikuwa wanajua kweli ya kweli kuanzia kwenye rangi za Kristo na vingine wa mitume na vingine. Tunaenda kwenye huo muda, wanaenda wanabadilisha kidogo kidogo. Wazee kipindi kile ambacho walianza wazungu kuanza kubadilisha kuleta mafundisho mengine, walikuwa wakiwaangalia tu hivi na kucheka. Hawa wanaleta nini hawa? Si hawa, sisi ndio tumewafunza. Sasa hiki wanachokileta ni nini? Wamoja walikuwa wakicheka. Na wakati vurugu ilipoanza, kuna weusi ambao waliua wazungu pia, lakini hicho hakiwezi kikaandikwa. Waliwaua pia wale ambao walikuwa kabisa wanakataa hivyo. Na kuna wengine ambao walisikia woga moja kwa moja kwa sababu walikuwa tayari wameshaanza kuasi kidogo kidogo, basi walikokota tu moja kwa moja. Na rushwa, kwa sababu mzungu ikiwa anapenda kuchukua kitu kubomoa, anaweza kupatia hata pesa karibu zote. Ninapoongea mambo ya wazungu hapo, wengine wanasema kwamba wewe nenda kule na mahubiri yako ya chuki. Mimi nashangaa, yani sisi lazima akili kwanza ibadilike. Tunatakiwa kwanza kubadilisha kwanza akili, namna ya kuwaza. Tatizo yetu sisi ni kwamba unapoleta hata historia ya utumwa, gisi mambo yalivyokuwa, hey, achana na hivi vimepita, tumeshasamehana vingine. Mama yangu, mtabaki kuwa watumwa. Maana ikiwa utumwa ulitokea, tunatakiwa kwanza kujua kitu gani kilichosababisha utumwa unatokea. Wakati unapojua kwamba hiki ndio kitu ambacho kimesababisha utumwa uwepo, basi tutawafundisha watoto wetu Kujiepusha na janga hilo tena lisiingie. Sasa ikiwa historia wewe mwenyewe hauijui, ni namna gani sasa utaepuka janga lingine ambalo linaweza likatokea? Kwa hiyo ni vizuri kuwaeleza watoto vizuri. Hivi sisi hata shuleni tunaposoma kuhusiana na mambo ya utumwa, tulisomeshwa usijue ni juu juu tu. Yaani juu juu tu, kidogo kidogo tu, yani sio ile, yani historia ambayo na wewe unapata unasema wow, oh, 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 ni hivi. Lakini ni kama vile juu juu na mambo ambayo yalitendeka. Wapendwa wasikilizaji, nao waambia, ulizeni watu ambao wanajua historia. Kuna wazee wetu ambao wanajua historia, wangali bado wanaishi, wanaweza wakawaambia historia ya utumwa jinsi ilivyokuwa, jinsi walivyokuwa wakiuza watu wakipeleka sijui Ujiji huko hapo Tanzania. Mambo ambayo yalitendeka, watu wanaweza wakawaambia mambo ambayo yalitendeka ni mambo ya ajabu. Wazee wanafungwa, wanaingizwa kwenye meli mwezi hasa miezi miwili, wako njiani tu wanaelekea huku, wanafungwa metini, wanafungwa huku minyororo humu na humu mikono, hivyo hivyo. Wanakuja kuwekwa kwenye mashamba ya nani ya manini, wanasema nini? Kotonjo nini? Njo nini? Njo sofu, sofi, sofu, koto. Basi wale ambao wanajua watanisaidia. Kwenye mashamba ya miwa, jua kali linapiga, mweusi yuko tu. Hakuna kuchoka, eh? Ukichoka moja kwa moja ni fimbo, aza unauawa pale pale. Wengine haya mambo yote lazima kwanza mjue kwanza historia yenu. Sio vibaya. Unatakiwa kwanza kujua historia. Mtu ambaye hajui historia yake, mpendwa msikilizaji, huyu mtu naweza nikamlinganisha nini na nini? Na mtu ambaye hana hata mizizi. Unatakiwa kwanza kujua historia yako. Ni kama gisi wanavyosema kwamba mdharau kwao ni mtumwa. Lazima kwanza ujue kwenu, ujue historia yako ili kwamba upate kutetea. Maana bila kujua historia utasema nini? Mtu asiyejua historia yake, huyo mtu utamchukulia kama mtu wa aina gani? Sio mada, lakini haya mambo yote ni muhimu kwa ajili ya kuwainua zaidi, aweza kuwa wanasema namna gani? Kuwahimiza zaidi kutafuta, kusoma, kuomba. Tutapata. Maandiko yako wazi, tafuteni mtapata. Niite nami nitaitika, nami nitawaonyesha mambo makubwa tena magumu msiyoyajua yamo. Ndio haya, si mnayapata? Wapendwa wasikilizaji, kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 18 mstari wa 3 nasema, na kwa vile wao walikuwa mafundi wa kushona mahema kama yeye, Paulo alikaa nao akafanya kazi. Kwa hiyo wanapenda kutuambia kwamba Paulo alikuwa na kazi, na kazi yake ilikuwa ya kufanya nini? Kushona mahema. Anajipatia pesa kwa ajili ya kushona mahema. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Paulo. Kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo unaposema kwamba sijui kwenye CV yako unaweka kwamba mimi taaluma yangu, as a profession yangu, as a taaluma yangu ni mhubiri, as a ni nabii, hizo zote sio taaluma ndugu zangu. Fanyeni kazi kama Paulo alivyokuwa akifanya na wengine. Kuna watu wengine, na sio watu wengine, ni nyinyi wachungaji mnaojiita wachungaji. Nyinyi ambao mnagangania, nitawapatia kwanza ufunuo kidogo kuhusiana na hili jambo. Nyinyi mnaosema kwamba Kristo ni Mungu Baba. Nitawapatia kwanza ufunuo kidogo. Ninyi mnaosema kwamba Kristo ni Mungu Baba. Tunajua katika maandiko anasema kwamba walio na moyo safi watamuona Bwana. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Walio na moyo safi watamuona Bwana. Tunapochunguza kitabu cha Ufunuo sijui sura yake 20 kule, wanakuambia kwamba kutakuwa hukumu. Na ile hukumu ambayo itafanyika sio hukumu ya wale ambao waliokufa katika Bwana, hapana. Ni hukumu ya wale waliokufa katika dhambi, yani ya watenda dhambi. Watawekwa kwenye hukumu. Maana yeyote yule ambaye amekufa katika Bwana hana haja ya kupita kwenye hukumu, hapana. Kwa hiyo hukumu ambayo itakuwa pale itakuwa hukumu ya wale watu ambao wamekufa katika dhambi. Sasa nao watu ambao wamekufa katika dhambi watamuona yule ambaye atafanya nini? Atahukumu. Watamuona. Kila jicho litamuona, si ndio? Na ikiwa mnasema kwamba Kristo yeye ni Mungu Baba, ina maana kwamba watu walio na moyo ambayo si safi watamuona Mungu. Wakati watakuwa wanahukumiwa, si watamuona? Sasa ikiwa Kristo mnasema kwamba ni Mungu Baba, Na maandiko yanasema kwamba walio na moyo safi tu watamuona Bwana. Wale walio na moyo safi. Sasa wale ambao wanaenda kuhukumiwa hawana moyo safi, lakini watamuona yule ambaye anawahukumu. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba Kristo hawezi kuwa Mungu Baba na si Mungu Baba. Huu ni ufunuo mwingine kidogo tu, na nishawahi kuambia zaidi sana kuhusiana na yeye. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 18 hadi 20 nasema hivi: basi Simoni aligamua kwamba kwa kuwekewa mikono ya mitume waumini walipewa Roho Mtakatifu. Hivyo aliwapa Petro na Yohana fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huo, ili yeyote nitakayemwekea mkono apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamjibu, potelea mbali na fedha zako, kwa vile unafikiri kwamba unaweza kununua karama ya Mungu kwa fedha. Kwa nini? Maana mambo ni mengi. Kama jinsi nilivyosema kwamba sijui kama kuna swali ambayo nimeona watu wanaosema kwamba oh, kama nimesema unapotoa zaidi sana ni vibaya. Mimi sijasema kwamba mtu kutoa zaidi sana ni vibaya. Wanatoa nini kwa nani wapi? Labda hizo ndio swali ambayo naweza nikawauliza. Mimi ninapochukua pesa zangu kwa mfano, najisikia kwamba niko na pesa zangu. Mimi naangalia pembeni, naangalia naona kuna mtu ambaye yuko pale, sijui mama ambaye ni mjane, aidha mama ambaye hajiwezi, baba ambaye hajiwezi, aidha watoto ambao wanapenda kuendelea na shule, sijui. Nachukua pesa zangu naenda kuwakabidhi wale watoto, sijui aidha wanunue vyombo vya shule, aidha waendeleze tu shule na ni masomo. Ni mfano tu. Tatizo iko wapi? Sasa tatizo nyinyi mnafikiri kwamba unapoenda kanisani ndio mnachukua zile pesa zenu. Ni mambo ya nani ya sadaka hapo bado, kwa sababu kipindi kitakuja. Sipendi kuingia zaidi sana. Kwa hiyo unapochukua pesa zako unampatia yeye, anakuambia kwamba utapata baraka zaidi sana. Jinsi unavyoleta pesa za kutosha ndivyo utabarikiwa zaidi sana. Na kuna wengine ambao wako pale wanaleta, hey, tuchange hiki, wanaleta, wanaingiza pesa, wanaingiza pesa. Oh, Mwenyezi Mungu atawabariki zaidi sana. Nikamwambia kwamba imeandikwa wapi? Hivi vyote havipo. Ni mawazo tu na mafikra ya watu. Kwa hiyo sio kwamba pesa ndio inayosababisha wewe ubarikiwe zaidi. Maana kuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Maana utampenda mmoja na utamchukia mwingine. Na huwezi kumtumikia Mwenyezi Mungu pamoja na fedha. Yaani unapopenda fedha tena na unapenda Mungu ni vitu viwili ambavyo haviambatani pamoja. Maandiko yanasema hivyo. Kwa hiyo haya mambo yote wapendwa, mnatakiwa kuyajua. Kwa kumalizia wapendwa, tunaenda kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 6 mstari wa 3 hadi 5 nasema hivi: mtu yeyote anayefundisha kinyume cha mambo haya, mambo gani haya ya kweli ambayo tunayatoa kwa siku ya leo? Yeyote yule anayejiita mchungaji, sijui pastor, apotre, reverend, bishop, mareshal, pasteur de pasteur, yeyote anayefundisha kinyume cha mambo haya na ambaye hakubaliani na maneno ya kweli ya Kristo na mafundisho ya uchaji wa Mungu ambayo ni haya unayoyasikiliza kila wakati, huyo mtu amejaa majivuno, ndio kitu cha kwanza, na wala hajui chochote. Cha pili, ni mtu wa kupenda ubishi. Ni mtu wa kupenda ubishi na magombano juu ya maneno matupu, na hiyo husababisha wivu. Ndio kitu cha kwanza kwa haya mambo ambayo ninayoyatoa: ugomvi, matusi, shuku mbaya na ubishi usio na kikomo kutoka kwa watu ambao akili zao zimeharibika. Wanaposema akili zimeharibika ni namna gani? Yaani wamepata mafundisho mengine, yani hawana mafundisho tena ambayo ni ya kweli. Akili zao zimeharibika na ambao hawana tena kweli, ndivyo wanavyosema, na ambao hawana tena kweli. Maana kweli ndio hii, mafundisho ambayo ni ya Kristo ndio haya. Sasa wale ambao wanaohubiri aweza kufundisha mambo mengine ambayo tofauti na haya, mjue kwamba hao watu kwanza ni kwa ajili ya kupenda ugomvi. Hao watu wanatafuta, wana wivu. Hao watu wana matusi. Ubishi usio na kikomo kutoka kwa watu ambao akili zao zimeharibika na ambao hawana tena ukweli. Wanadhani dini, sikilizeni, wanadhani dini ni njia ya kujipatia utajiri.
Hivyo ndivyo kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 6 mstari wa 3 hadi 5 inavyosema. Watu kama, nitarudilia tena kwa mara ya mwisho na twende kumalizia kipindi. Mtu yeyote anayefundisha kinyume cha mambo haya ninayoyatoa kupitia uwezo wake Roho Mtakatifu, na ambaye hakubaliani na maneno ya kweli ya Kristo na mafundisho ya uchaji wa Mungu, huyo mtu huyo ambaye hakubali amejaa majivuno na wala hajui chochote. Huyo mtu huyo amejaa majivuno na wala hajui chochote. Ni mtu wa kupenda ubishi, ni mtu wa kupenda ubishi na magombano juu ya maneno matupu. Na hiyo husababisha wivu, ugomvi, matusi, shuku mbaya na ubishi usio na kikomo kutoka kwa watu ambao akili zao zimeharibika na ambao hawana tena ukweli. Wanadhani dini ni njia ya kujipatia utajiri. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba wote wanaofanya hivyo wanatangaza kitu kingine ambacho kiko tofauti na ukweli wa Mwenyezi Mungu. Mjue ndivyo hivyo. Na wengine wamefikiria kwamba dini ndio chimbuko ya kupata utajiri wao, lakini sio hivyo. Kwa hiyo wapendwa, ni kufunga imada kusema kwamba nyinyi nyote ambao ni waumini, mnapochukua pesa zenu kuwapatia wale wanaojiita kwamba ni wachungaji wenu, muko zidi ya Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu hafurahiwi na kitendo hicho. Yaani hayupo na nyinyi. Mnajitafutia laana wenyewe. Maana yule anayetakiwa kukulishwa ni yule ambaye anasema neno la kweli. Na mimi nawaambia wapendwa, siko hapa kwa ajili ya kusema hili ili kwamba ionekane kwa sababu yeye ndiye anasema hivyo, kwa hiyo anapenda yeye apewe. Sijasema hivyo, tuko hapa kwa ajili ya kuongea ukweli, kuonyesha kwanza ukweli uko wapi. Ukweli uko wapi? Kwa hiyo wale wote wanaotoa pesa zao kwa sababu mchungaji amesema tuweke hivi na hivi na hivi na hivi, nyote hampendi Mungu. Hampendi Mungu. Mnasababisha watoto wanalala njaa tu. Watoto wanakosa hata cha kuvaa. Lakini angalau muende kuchukua, muende kupatia kule kwamba tunapatia Mwenyezi Mungu. Mungu hana haja ya pesa, maana pesa na vitu vyote ni vyake. Ikiwa mimi pesa ni za kwangu, alafu tena unakuja kuchukua pesa unanipatia, unanifanya kitu gani? Sio kitu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wapendwa awabariki wa haya machache. Na naamini kwamba mchukulie haya mambo kwa umakini zaidi sana, na yataenda kuwasaidia zaidi sana. Mungu awabariki.